خير الأنام سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين. يا ليتنا يا ليتنا سرنا على نهجكم فنفوز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. صدق الله العلي العظيم. Tulikuwa tunazungumzia nani adui, kwamba maarifa ya kumjua adui na mbinu anazozitumia ni muhimu sana, na hasa tunalielekeza katika swala hili la wanawake ili tuweze kuelewa vizuri huyu adui anatumia mbinu gani katika kuvuruga jamii, kuvuruga nchi, kuvuruga ulimwengu ili kuweza kuwatawala walimwengu. Anapitia milango gani? Anapitia madirisha gani? Na tumesema kwamba ukiangalia itikadi ya hawa Mayahudi ni kwamba imani yao, manake vile vitendo au yale matendo wanayoyafanya yanategemea imani walizokuwa nazo, fikra na mitazamo, kwamba wao ni abnaullah wa ahibba, kwamba wao ni watoto wa Mwenyezi Mungu, ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni itikadi moja waliokuwa nayo, na hii itikadi inawapeleka pia kuamini kwamba wao ni Shaabullah al-Mukhtar, kwamba ni kaumu Mwenyezi Mungu amewahitari, amewachagua ala alalamin, kuliko walimwengu wengine. Kwa hivyo kwa wao kuna Myahudi na asiyekuwa Myahudi. Kwa hiyo Myahudi ana daraja kubwa, ni mbora kuliko yule ambaye siye Yahudi. Ana fadhila madama tu ni Yahudi basi. Unaweza ukaangalia itikadi kama tulivyosema ni hatari sana. Inakwenda pia kwamba wao hawawezi kuingia motoni, kwa hivyo matendo yoyote watakayoyafanya ya ufisadi yoyote yale, wanaamini kwamba motoni hawakai, watakaa ayama maaduda au maadudat, siku chache tu basi anaondoka. Kwa hivyo inawafanya watu hawa wasiogope kufanya matendo maovu, na ndio maana utaona katika historia wamekuwa ni wauaji wa mitume, ni wauaji wa mawalii wa Mwenyezi Mungu. Lakini mahala popote walipokaa Mayahudi ni watu ambao wenye kusambaza ufisadi na kuleta mfarakano na kuleta furka. Kwa tutaendelea kama tulivyozungumza jana, tutaendelea kuweza kuweka baadhi ya mambo wazi. Tulizungumza namna gani walivyomsumbua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia namna walivyokwenda Ulaya wakawa ni wasumbufu, Na kwa kuwa wao walikuwa na itikadi zinazopingana na Ukristo, na mwanzo walikuwa ni wao ndio wanaochangia kuwaua na kuwatesa Wakristo. Kwa hivyo ikawa mahala popote wanapokwenda katika ulimwengu wa Kikristo, Mayahudi wanasakamwa. Hawasakamwi tu kwa sababu ni Mayahudi, lakini kwa ajili ya matendo waliokuwa nayo. Ni matendo maovu, ni matendo kwamba mtu anajiona yeye ni bora, anawadharau watu wengine, anadharau dini za wengine, mpaka kesho kutwa wewe huwezi ukaamini. Mayahudi wanaamini kwamba wao walimsulubu Nabiullah Isa, yani Yesu, Yeshua. Sasa fikiria, huyu ni Mkristo, hii ni nchi ya Wakristo, ni Ulaya. Wewe imani yako ni kuwatukana Wakristo kwamba mtume wao ni muongo na ndio maana walimsulubu. Hebu fikiria wewe, hebu fikiria, hii ni nchi ya Kikristo, Nabiullah Isa ni mtume, wengine ni Mungu, ana uungu. Alafu wewe unakuja na itikadi ya kuwafundisha watu kwamba sisi yule Yesu mnayemwabudu sisi tulimsulubu, sisi yule ni muongo, kwa sababu kulingana na maandiko anayesulubiwa ni muongo, kwa hivyo sisi tumemsulubu. Na ndio maana Qur'ani ikaja kumtakasa Nabiullah Isa alayhi salam, ikasema hawakumsulubu. Unaona kazi? Kwa itikadi ya Mayahudi anayesulubiwa ni muongo. Katika Ulaya ambao ulikuwa unatawaliwa au unaongozwa na Ukristo kama dini ya Ulaya, Mayahudi walipata tabu sana kila mahala walipokwenda. Lakini matendo yao kama tunavyozungumza, shekhe, watu wakiingia mahala wanawatesa watu, kuwanyonya kiuchumi, kuwavuruga kijamii, kusambaza mambo ya ufuska, mambo ya uovu. La, shekhe akiingia Yahudi mahala mtagombana tu, yani ile divide and rule ni manake ni tunasema ni silka yao, ni ndani ya damu. Mahala popote anapoingia Yahudi anatafuta njia, lazima atawatawala. Atawatawala vipi? Lazima asambaze fitna, mgombani. Lazima mtagombana tu, lazima atumie siasa hiyo, strategy kubwa sana. Tutaiangalia namna inavyokwenda. Kwa hiyo hawa Mayahudi wakawa ni manake ni wahanga katika Ulaya ambayo ilikuwa ina mihimili miwili, dini ya Kikristo na ule ufalme ambao unaongoza Ulaya nzima. Tunaposema the Roman Empire, kinaongozwa na ule ufalme, na ule ufalme unakwenda sambamba na ule Ukristo. Ni vitu viwili vinavyosimamisha, ni mihimili miwili inayosimama, inasimamisha ile Ulaya. Kwa hivyo hawa wakawa wanapata tabu. Lakini angalia kama tunavyosema maajabu ya watu hawa, na hili haya ni mambo muhimu ya watu kuelewa. Waislamu tunatakiwa tujue, manake historia inatufundisha. Hawa Mayahudi wakatumia mbinu ambazo ni za kuingia ndani ya nguvu za dola. Ni kama vile mchwa unaingia. Kwa hivyo unashika uchumi. Ukisha kushika uchumi unaweza kuingia hata mpaka ndani ya utawala ukaushika pia. Unaingiza watu wako ndani ya utawala. Unakuwa na milki, unakuwa na nguvu. Unaingia ndani ya siasa, unaishika, unaingiza watu wako. Unaingia ndani ya education, ilmu, unaingiza fikra zako. Unaingia ndani ya jeshi, unalishika. Unaingia ndani ya uzalishaji, industry na kila kitu. Unamiliki silaha, unamiliki kila kitu. Kwa hivyo Mayahudi wakawa wanaingia taratibu ndani ya, anyhow, historia ni ndefu, lakini tuzungumzie baadhi ya mambo machache. Kuanzia karne ya 17 Mayahudi walianza kufanya Mabadiliko makubwa ndani ya Ulaya. Moja katika mapinduzi walioyafanya ni English Revolution mwaka 1640 na kitu kama hivi. Kwa hiyo wakaleta tayari mapinduzi, mageuzi, vurugu tayari ndani ya Uingereza ile. Unaona walikuwa wanafukuzwa, leo wanaanza kuleta balaa. Wameshika vitu, wamekaa vizuri, kwa hivyo wanaanza kuleta mabadiliko, wanaanza kuleta mapinduzi, watu wanauana, watu wanamalizana. Mapinduzi mengine. Kwa hivyo baada ya mapinduzi yale ya Uingereza, Mayahudi wakapata nafasi zaidi, wakawa na uhuru zaidi. Mapinduzi mengine ambayo waliyofanya ni mapinduzi ya Ufaransa, French Revolution mwaka 1789. Na taban ukiangalia katika yale mapinduzi ya Uingereza aliuliwa mfalme, na hapa katika mapinduzi ya Ufaransa pia ni vile vile ile mihimili miwili ambayo inaoshika, maana inasimika ule utamaduni wa kimagharibi, ule utamaduni wa Ulaya. Leo mtu anakuambia msituletee uzungu hapa. Kwani wazungu walikuwa hivi, walikuwa na utamaduni huu jamani? Takiwa tuwe makini sana. Utamaduni wa kizungu ni upi? Je, kwenda uchi? LGBTQ ndio utamaduni wa kizungu? Hapana. Huu ni utamaduni wa nani? Tunatakiwa tujue vitu viwili tofauti. Nani analeta mambo haya? Nani anayaingiza? Nani analeta mageuzi haya ndani ya jamii zetu? Leo sisi ni Waswahili, kesho utatukuta sisi tunakuwa na hivi. Utasema huu ndio utamaduni wa Waswahili. Hatukuwa na utamaduni huu sisi. Tunaingiziwa. Nani anatuletea utamaduni? Sisi tunasema utamaduni wa wazungu. La, wazungu hawakuwa hivi. Wazungu walikuwa na utamaduni wa kidini, walikuwa ni Wakristo wazuri. Leo unasikia watu wanapiga makelele, msichana aolewe na miaka 21. Tunauliza Ulaya karne ya 19, lala karne ya 20 mwanzoni, binti akiolewa na miaka mingapi? Alikuwa akiolewa na miaka mingapi? Sisi tuna wazee wetu wako hapa, ukiwauliza saa zingine mababa zao, mabibi zao waliolewa na miaka mingapi, mpaka leo inakuwa ni issue. Jamani, binti wa miaka 16, miaka 14, bado huyu ni mtoto mdogo, si ndio? Na sote tunakubali, sio? So anyhow, mapinduzi ya pili ambao waliwafanya watu hawa ni mapinduzi ya Ufaransa, French Revolution, ambapo wakaleta fikra ambazo ni za almunawarin, watu ambao wana fikra ambazo ni illuminated, wana fikra za nuru, fikra mpya, kwamba walikuwa ndani ya giza, sasa wanakuja na fikra yake. Na hawa wote wenye kuwa mbele, ambao wenye kuzungumza masala ya kielimu ya kifalsafa, ukiwachunguza wote unawakuta ni hawa Mayahudi hawa. Wameiteka, maana wameteka ile education, wameteka ilmu, ni wao ndio wanaongoza, wanaleta fikra za mapinduzi. Kwa hivyo taratibu wanavunja ile mihimili miwili ambao ni ule ufalme na dini ya Kikristo. Dini ya Kikristo inatupeleka vibaya, kwa hiyo inavunjwa. Tunataka secularism, tunataka uhuru, freedom, liberty. Baada ya mapinduzi haya ya Ufaransa utaona wa mashallah, maana yake sasa freedom kwa ajili ya Mayahudi, kila kitu wamepewa uhuru, wako free sasa hivi, sababu wao ndio wanashika uchumi, wanashika siasa, wako ndani ya jeshi. Haya mapinduzi mengine ambayo na hapa ya mapinduzi jamani, watu wanakufa, si kwamba ni kitu bure, watu wanakufa. Haya makanisa, hawa wanadini wanauliwa. Yaani ukiangalia Ufaransa, mauaji yaliyokwenda katika kile kipindi cha mapinduzi, shekhe, ni khatir, hatari shekhe. Mapinduzi ya tatu tunazungumza the Bolshevik Revolution mwaka 1917. Hapa ni Urusi, ambapo Urusi ilikuwa ndio ngome kubwa ya Ukristo Orthodox. Ajib gharib. Watu wameingia vugu vugu. Sasa ndio unajiuliza inakuwaje watu hao wanafanya mapinduzi? Yaani ni kwamba waliingia ndani ya jamii ile taratibu taratibu, wakaishika katika kila nyanja muhimu kama tulivyozungumza. Wanaingia. Shekhe, ni Mayahudi wakina Lenin na kundi lake na wengine wote ndio wameongoza mapinduzi haya mpaka wakamuua mfalme wa Urusi na familia yake yote, hawakumwacha hata mmoja. Angalia walivyoingia ndani ya dini, walivyowamaliza Wakristo, walivyovunja makanisa, walivyoingia ndani ya maana ni watu wanakuja na mfumo mpya kwamba hakuna dini, hakuna Mungu. Unasikia, tunakuja na socialism, tunakuja na communism, haya mambo ya dini hayapo. Vunja vunja dini. Na wahanga wakubwa wa Kristo. Ndugu zangu, wamekufa watu. Yaani usione Ulaya leo inazungumzia ni Ulaya ambayo inakataa dini, watu wanabeza dini. Si walitaka wao, ni watu wametengenezwa, ni watu wameingia ndani ya jamii wakaivuruga, wakaiharibu ule Ukristo, dini wakaivunja. Sheikh, sote tunajua Urusi, Sheikh, ni ukana Mungu wazi, ni issue ya kwamba there is no God. Philosophy ya maisha ni materialism, ni masala ya kimada. Ukiuliza no, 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 Mungu hayupo. Ilikuwaje? Mada ilikuwa yenyewe, mada imekuwa yenyewe, basi don't ask more. That's the philosophy, ndio falsafa. Watu basi anakuja mengine sasa. Binadamu tulianza wapi? Tulianzia nyani, tukaanza kule, so ilikuwa ni one cell into the water. Basi vitu vya ajabu tutafundisha watoto wetu na watoto wakubali mambo ya ajabu ajabu. Utasema nini? Yaani wewe katika mambo ambayo ni ya kijinga na mambo ambayo ni ya kipumbavu tumefanyiwa na mpaka leo tuwafanyiwa ni kule kusomeshwa mambo ya ajabu kama haya. Ndio unashangaa yanakuja yanaingia mpaka yanajisimika ndani yake. Na sisi ambao tumesoma dini hatuna ujanja, tunayakubali. Na leo yako mengi sasa yanaingia sasa hivi na yatasimika mizizi yake. Kama haya LGBTQ mwisho ataingia na tutayakubali. Okay, huna nguvu, dola inafanya kazi. Ukiingia ndani ya dola, aliokuwepo ndani ya dola ni nani sasa? Ndio hapo habari. Aliokuwepo ndani ya jeshi ni nani? Anayeongoza jeshi ni nani? Unakwenda unakuta watu wamekaa vizuri. Kwa wanatupelekesha, wanaleta mageuzi, wanaharibu kila kitu. Ukiangalia namna gani walipoingia Spain wakati wa Spanish Civil War, walivyowaua Wakristo jamani, khatiri wa Katoliki. Ni kama kwamba wanasema tunalipiza kisasi, mlivyokuwa mkitukimbiza katika Ulaya kutoka kila mahala, mwatupiga, leo tutawaonyesha cha mtema kuni. Exactly what they did. Yaani Ulaya unavyoiona leo imeharibiwa, haikuwa hivi. Wameharibu ni hawa adaullah, hawa ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu na utu na ubinadamu. Tunazungumza tena kwa kurudia kwamba hakuna itikadi iliyokuwa mbaya. Ukichunguza historia ya mwanadamu toka ilivyoanza dunia ila yaumil qiyama, hakuna itikadi mbaya kama hii ya kusema nahnu abnaullah. Hakuna. Ni khatir. Yaani mtu anaamini kwamba mimi ni bora kwa kuwa Myahudi, basi Mungu kanichagua madama mimi ni Yahudi. Ethnical supremacy. Na binadamu wengine wote waliobakia wameumbwa kwa ajili yangu. Kama ni punda utawaita, kama utawaita ngedere, kama utawaita mbuzi, it's up to you. Lakini sisi tukiwaua hawa, tukiwafanya tunavyotaka, kwa Mwenyezi Mungu hatuna makosa. Tukinyang'anya mali zao, tukawatumia hawa punda wetu tu hawa jamani. Kwa maana anakuja mtu ni Yahudi, ana multinational company, anakuja kuinvest hapa Kenya au mahala popote katika madini, anaamini madini haya yangu Mungu kanipa. Nyinyi wa Afrika nyinyi mna nini hapa? Ya kwenu hii yangu.
Kwa hivyo kuchukua na nikawanyimanyie nikawacha maskini, hiyo ndiyo takwa. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana? Maana wewe huna haki ya kuwa kama mimi. We haki yako ni kuwa maskini na kuwa mlalahoi na kuwa taaban. Hiyo ndio haki yako. Hii si mali yako. Mimi ni mtoto wa Mungu, dunia yangu. Sasa unapoangalia watu wanapozungumzia New World Order, kwamba tunazungumzia globalization, sisi hiki kikundi 1% tuiongoze dunia nzima kama tunavyotaka politically, manake iwe ni socially, iwe ni economically, sisi tuongoze kila kitu tunavyotaka sisi. Si kwamba ni ndoto za mchana, ni ukweli, kwa sababu ni aqida. Aqida. Tuzungumzie kidogo masuala ya Uturuki. Wengi huenda hatujui, lakini Uturuki kwa miaka mingi ni superpower Ulaya, ni superpower ya Kiislamu. Ile Ottoman Empire iliingia ndani ya Ulaya ikatawala ile Yugoslavia ya zamani, Czechoslovakia, ile Bulgaria, ile Albania, mpaka Romania, mpaka katika mipaka ya Urusi kuna mapigano yamepiganwa. Hawa ni Waturuki. Ukiona Uislamu huko Bosnia Herzegovina wameupeleka ni Waturuki ndani ya Ulaya, katikati kabisa. Lakini hawa Mayahudi walivyokuwa wanaumaliza na kuutawala Ukristo na kuumaliza Ukristo ndani ya Ulaya na kuibadilisha, ni vile vile walivyokuwa wanausakama Uislamu. Na target kubwa ilikuwa ni namna gani ya kuimaliza ile Ottoman Empire ambayo ilikuwa ni superpower ndani ya ulimwengu wa Kiislamu. Wataimaliza namna gani? So, utaangalia taban ni historia ndefu namna Waislamu walivyowapokea Mayahudi, walivyokaa ndani ya Uturuki na walivyokuwa wako huru na kadhalika, lakini wakapewa fursa. Utaangalia kuna Mayahudi walikuja wakaslimu, wanaitwa Mayahudi Domne, na ni hawa Mayahudi ndio walikuja baadaye wakawa ni Young Turks Movement, wakawa financed na Uyahudi wa kimataifa, na ndio hawa ambao walokuja wakampigisha magoti yule ambaye ni khalifa wa mwisho Abdul Hamid wa pili, wakampigisha magoti mpaka akasarenda, wakamtoa ndani ya madaraka, akaingia Kamal Ataturki ambaye ni Yahudi huyu. Kamal Ataturki Yahudi, kaleta mabadiliko ya kuufuta Uislamu ndani ya Uturuki ambayo ilikuwa ni nchi ya Kiislamu inaongoza ukhalifa wa Waislamu ndani ya ulimwengu. Lakini kitu ambacho pia tunataka tuzungumze hapa, namna walivyopeleka, angalia wanavyowapeleka Waislamu, Wakristo, bomo wa dini kila mahala. Kamal Ataturk amekuja ndani ya Uturuki ile, jamani, angalia alivyobomoa Waislamu mpaka basi hijabu inakatazwa. Anakuambia ile adhana inasikika, huyu mtu anasema anatajwa namna gani Muhammad huyu ndani ya adhana. Huyu ni Muislamu huyu, anaitwa Kamal Ataturk, Yahudi, kavaa ngozi ya Uislamu kuharibu ule Uislamu, kakataza hijabu, kaleta mabadiliko makubwa ndani ya Uislamu. Leo ukiangalia Waturuki wengi wako namna gani? Angalia mila zao, ule Uislamu kaufuta. Waislamu walikuwa wanaandika Uturuki, wanaandika kwa alphabet za Kiarabu, wakafuta za Kiarabu, wakaleta Latin alphabet. Ile hikdi dhidi ya Uislamu. Leo Wairani wanaandika kwa lugha ya Kiarabu, walikuwa Waturuki wakiandika kwa lugha ya Kiarabu, ni Waislamu, ndio tradition yao. Anafuta mtu Kiarabu, analeta Latin characters, alphabet. Hikdi dhidi ya Uislamu. Angalia namna watu wanavyoplani mambo yao, ndugu zangu. Ile vita vya kwanza tunauliza mwaka 1914. Si bahati mbaya ndugu zangu. Kwa sababu hatuambiwi malengo ni nini, ni nani anaanzisha. Hivi kweli nchi tu zikurupuke zianze kupigana, dunia nzima tunapigana, sisi wenda azimu kwani? Kisa na maana ni nini? Na wenye kutusomesha historia maskini ya Mungu na wao huwa wanatusomesha tu juu juu, hawataki kutuambia ukweli ukoje. What is the agenda behind? Who are behind these wars? Nani iko nyuma ya hizi vita? Lakini sasa hivi mambo yanaonekana wazi, alhamdulillah. Angalia ile mapambano yanayoendelea sasa hivi Gaza, kule Palestine, unaelewa sasa kabisa mambo yako wazi kwamba anayetaka vita vya tatu vikuu ni nani na kwa malengo gani na ni kwa nini. Kwa hiyo vita vya kwanza utaangalia vilipiganwa ni kwa sababu gani. Kuna yule mrithi wa kiti cha, tunasema ilikuwa ni Austro Hungarian Empire wakati ule, ameuliwa Sarajevo. Nani kamuua? Huyu kijana ametumwa na hawa Mayahudi. It's a plan kwenda kumuua. Baada ya hapo inaanza sasa ugomvi. Unaona, kwenda kumuua mtu ambaye ni kiongozi mkubwa, kama vile unavyoona sasa hivi alivyouliwa Haniyeh kule Iran, vile vile huyu auliwa Sarajevo. Ndio tunasema manake ni emperor, atachukua mamlaka ya kuwa emperor, anakwenda kuuliwa. Anatumwa na nani? Na Mayahudi. Ndio wanafanya kazi. Angalia, history is repeating. Baada ya hapo vita vinaanza kupiganwa. Kwa hivyo ile Austro Hungary ikiwa na Italy na Ujerumani kwa upande mmoja, na huku kuna Triple Entente ambao kuna Ufaransa, kuna Uingereza, kuna Urusi, zinaanza kupiganwa, wanamsaidia Serbia. Vita vya ulimwengu. Baada ya hapo matokeo ni nini? Watu wamepigana mpaka imefika Middle East, mpaka zimefika huku kwetu Afrika, makoloni. Watu wamekufa wangapi? Milioni 20 na zaidi. Milioni 20. Jamani, tunauana kisa na maana nini? 20 million. Huh? Na watu wamepondana, wamepondana, lakini mwisho matokeo yake utaona ni kwamba ile Ulaya nzima ndio waathirika. Wamekufa wazungu. Kama vile unaangalia zile revolution zote waliokufa ni wazungu, wahanga ni wazungu, ndugu zangu. Kwa hiyo ile habari ya kusema wazungu wametutawala, wazungu wamefanya, baba, hizi nchi za wazungu zimekamatwa na nani? Leo ukisema Uingereza, ukisema Marekani inafanya hivi, baba, Marekani inaendeshwa na nani? Swali ndio hilo, maskini ya Mungu. Ndio nikawapa kile kisa, nikawaambia mzungu anaelewa kwamba mimi kama mzungu Marekani sina changu, sisi ni wakupelekeshwa. Hii Marekani inaongozwa na 1%, 99% ya Wamarekani hawana chao. And that's how it is in Europe, everywhere. Uchumi wote wamechukua, teknolojia, education, kila kitu, military, everything wamechukua, wamehodhi kila kitu. Na ndio ile ukienda mpaka katika masala ya yale makoti, international courts na vitu vingine vyote, unawakuta kina nani wanaokuhukumu? Baba yangu anakuhukumu ni Yahudi. Sasa wewe utoke na kesi yako kule, peleka huko juu, utaelewa habari ikoje. Watu wamejipanga vizuri. Sasa ndio tunazungumza ya kwamba haya masala ni masala tuyajue, tufahamu nani adui. Na ndio hapo unaona kwamba katika ajenda kubwa waliokuwa nayo hawa Mayahudi ulimwenguni katika karne ya 20, 21 ni kuvunja kitu kinachoitwa familia. So utaivunjaje familia? Utaivunjaje familia? Ndio tukazungumza kwa mfano zile philosophy za kina Engels ambao wote hawa ni Mayahudi hawa. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Unaona katika kazi yake huyu Engels mwaka 1844 anazungumza wazi the origin of the family. Anazungumzia, anasema, anaomba the abolition of the family, uniform integration of men and women into the labor force, and the communal raising of children in order to achieve equality among all people and an end to the domination of the person over another. Mtu anakuja na hoja kwamba kwa nini mwanamume awe bwana wa mwanamke ili kumaliza haya mambo. Hapo ajabu sijui. Ukiangalia watu wanavyodanganya watu jamani. Sasa ni wapi ulipoona hivi ukifungua kampuni hakuna kiongozi? Yupo. Ukifungua shule hakuna headmaster? Yupo. So utasema headmaster anawatawala watu? Utasema kwamba yule director wa kampuni anawatawala watu? Imekuwaje ndani ya familia pasiwepo kiongozi? Tumezungumza kwamba uongozi sio utawala. Mwanamume anatakiwa awe kiongozi, asiwe mtawala ndani ya nyumba yake. Lakini mahala popote panatakiwa pawepo. Kwa nini inakuja issue ya mwanamke na mwanamume? No, we want to abolish the family. We have to abolish the family. Sasa zinakuja hoja kwamba inatakiwa mwanamke, mwanamume wote mwende kazini mkizaa, na kwamba hakuna marriage, yani mnakutana tu mnaishi. Masuala ya marriage hakuna, nyote mko sawa, hakuna bwana hakuna mke hapa. Unaelewa? Kwa hivyo mkizaa mtoto mnafanyaje? Serikali ipo italea. Sasa ukisikia serikali italea, sasa serikali inalea kwa itikadi gani? Kwa malezi gani? Ndio ile sasa wanalea watoto wote ni ma-atheist. Yaani mnachukua watoto wenu mnapelekea ma-atheist ndio walee. Na kitu wanachopiga vita ni kwamba huyu mtoto asilelewe ndani ya familia, kwa sababu wewe baba ni Muislamu, wewe mama ni Mkristo. Ukimlea mwanao atakuwa Muislamu, atakuwa Mkristo. Lengo ni kuvunja dini, Mungu asiwepo. No way. Sasa ikiwa Mungu hayupo, Yahudi huyu anayemiliki kila kitu ndiye Mungu ataongoza anavyotaka. Angalia mbinu hizi ndugu zangu, hizi khatiru jiddan. Haya, ukiangalia masuala haya ya feminism, katika mambo ambayo wanaoyalenga utaangalia ni nini? Ni kwamba ni eradication of any difference in social roles based on gender difference. Wewe ni mwanamume, wewe ni mwanamke, kimaumbile tumetofautiana. Nasema no, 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 there is no gender difference. Hakuna vitu hivyo. Sasa mimi mwanamume natakiwa niwe na role yangu ndani ya jamii. Hapana. Huyu mwanamke anatakiwa na role yake kulingana na manake na gender yake. Huyu ni mwanamke awe na role yake. Mwanamume kulingana na gender yake awe na role yake kimaumbile. Anasema hii vitu mmetengeneza nyie havitakiwi kuwa. Hakuna kitu hiyo. We have to abolish. Hakuna masala ya kuleta nini difference. Kwa wewe mwanamume uwe ni kiongozi ndani ya familia, uende ukachume ulete familia uilee, hiyo hakuna kitu hiyo. Mwanamke, hiyo kitu haipo. Kwa hivyo masala tayari yamekwisha vurugwa hapa. Manake mwanamke na mwanamume hakuna mtu anaweza kusema mimi we ni mke wangu, hakuna kitu hiyo. Hakuna kitu hiyo. Huyu ni mke wangu, hapana. Hakuna kitu hiyo. Tayari jamii imevurugwa. Ule msingi ambao ndio chanzo cha Mwenyezi Mungu anasema ndio muhimili mkubwa wa jamii unavunjwa. Kwa wanatengenezwa watu ambao ni wa ajabu ajabu, wanapewa culture na watu ambao hawamjui Mungu Na malengo ni kuwaharibu kabisa kimaadili. Hawana maadili, wanaabudu pesa, na mwenye kuwa na pesa na uwezo ndio Mungu wao. That's the agenda. Ndugu zangu, tunamkumbuka Bibi Zainab salamullahi alaiha. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunamkumbuka mwanamke huyu shupavu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanamke aliyethibitisha ukweli maana ya uhuru kwa mwanamke, kwamba kweli Uislamu unampa mwanamke uhuru na nafasi ya kuleta mageuzi ndani ya jamii. Mama huyu aliyebeba mizigo ya masaib ambayo ukiweka ukitua juu ya mlima, mlima unapukutika. Ndugu yangu, mwanamke huyu sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kama tulivyosema, baada ya kutoka kule Al-Kufa wamepelekwa mpaka wapi? Mpaka Damascus, Sham, katika hadhara ya huyu maluuni Yazid bin Muawiya. Hebu jaribu kuvuta ndugu yangu ile picha. Wanawake hawa ni wanawake wa nyumba ya Bwana Mtume. Niwakumbushe kidogo kwamba lile swala la hijabu ni malezi waliolelewa watoto hawa wa nyumba ya Bwana Mtume. Wao walikuwa ndio tunasema ni model. Itazame ile hijabu ya Bibi Zahra salamullahi alaiha. Itazame Qur'ani ilivyozungumza kuhusu nyumba ya Bwana Mtume. Mkiwa nyinyi, wanaambiwa maswahaba, mkiwa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume mmeitwa kwa ajili ya chakula. Wa idha sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna miwarai hijab. Wanawake wa ndani ya nyumba Bwana Mtume, mkiwa mna haja muombe nyuma ya pazia, hapana kutazamana face to face. Dhalikum atharu lakum, hilo ni jambo la tohara kwenu nyie na kwao. Leo binti huyu aliolelewa ndani ya nyumba hii wanaingizwa ndani ya mji wa Damascus. Watu wameitwa kutoka kila mahala, wanakuja sherehe. Kwa wanaume, wanawake, watoto wako wanawaangalia hawa mateka kama vijakazi, hawana sitra, hawana chochote. Hii ni adhabu ilikuwaje? Ni matusi yaliokuwaje dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ni udhia ulioje dhidi ya Bwana Mtume, ndugu zangu. Yani fikiria, ingelikuwa mimi ni wewe, wamuona mamako, dadako, mkeo anapelekwa namna hii. Leo anafanyiziwa nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawa ni mabanati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafikishwa ndani ya hadhara hii ya huyu maluuni Yazid. Ameweka kichwa cha Imamu al-Hussein mbele yake, anasoma mashairi ya yule Zabari akionyesha kwamba ameshinda na kwamba laiti mababu zake wangeliona namna alivyowafanya Ali Rasulillah, wangelimwambia na mkono wako uendelee kuua tu. Achukua kifimbo, yuko ana piga piga midomo ya Imamu al-Hussein, vile vile alivyokuwa anafanya yule maluuni Ubaidullah bin Ziyad. Palikuwepo na sahaba mmoja, Bwana Mtume anamwambia ondosha kifimbo hicho, midomo hiyo nilimuona Bwana Mtume akiibusu midomo hiyo ya Imamu al-Hussein. Ya Rab, hii ni yani, hii ni utawuti kiasi gani?
Ni ukafiri kiasi gani? Na wako pale akina Zainab. Hebu mfikirie yule binti wa Imamu Hussein Sukaina yuko pale, aona kichwa cha babake kichafanywa namna hiyo. Wanatuambia Sukaina alikuwa halali mpaka alale juu ya kifua cha babake. Mtoto wa miaka 4, binti wa miaka 4, alivyokuwa anampenda babake, babake ampenda. Leo anaona babake anafanywa hivi. Watu hawa. Bibi Zainab salamullahi alaiha, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika khutba yake anazungumza maneno haya, anasema amina al-adli ya ibna tulaqa takhdiruka harairaka wa saukuka banatu rasulillah sabaya. Hivi we Yazid we, yani ni uadilifu gani huu? Wanawake wa nyumba yako wamehifadhiwa huko, wewe mabanati wa mtume wapelekwa namna hii mateka, hawana hijabu, watazamwa na kila mtu, aliokuwa sharifu, aliokuwa dhalili, aliokuwa nini, watu wote wawakodolea macho banatu Rasulillah, wako naangalia namna hii. Wengine wanafikiria kwamba hawa ni maadui wa Uislamu, watupia mpaka mawe na mchanga na uchafu. Ndio Dibil al-Khuzai anasema katika mashairi yake, anasema afatimu law khilti al-Husaina mujaddala waqad mata atshanan bishati furati. Ewe Fatima binti Rasulillah, laiti ungelijifikiria au kamuona mwanao Al-Hussein kipenzi chako namna gani anavyogaragara juu ya ardhi ya Karbala, amekufa wamemnyima maji. Katika mambo yanaliza anasema banatu ziyadi fil qusuri masuna wa ahlu rasulillah munhatikati. Hawa Uislamu umekuwaje ya Rabbi? Eh? Yaani hawa wanawake wa Ibn Ziyad, yule maluni Ubaidullah bin Ziyad, wako ndani ya makasri, wako na amani, wanastarehe. Leo kizazi banatu Rasulillah wako nje, wanapelekwa namna hii, hawana sitra. Anasema wa alu Ziyadi fil husuni mania wa alu Rasulillah fil falawati. Hivi Uislamu gani huu? Hawa kizazi cha huyu banat wa huyu Ibn Ziyad wako ndani ya sehemu imelindwa. Leo banatu Rasulillah wanapelekwa ndani, hawana mlinzi, wanapeleka ndani ya majangwa tu namna hii. Taban Imam Ali Ridha yuko pale analia, machozi yanamtoka. Anasema diyaru Rasulillah asbahna balqa, nyumba za Bwana Mtume wamewaua, yamebaki kama vile ni sahara, hakuna watu, mnawachinja chinja. Kizazi cha Bwana Mtume mnachinja chinja namna hii. Wallahi mpaka yule Imamu Ali Zainul Abidin walikuwa wanamzengea wamuue. Alisimama ni Bibi Zainab kumlinda. Anasema wa alu Ziyadi taskunu alhujurati, waangalie kizazi hawa cha Ibnu Ziyad wamekaa ndani ya mavyumba, ndani ya manyumba. Leo nyumba za Bwana Mtume hakuna watu, wamemalizika, wamewamaliza. Anaendelea kuzungumza, ndugu zangu, hii ndio hali ukiangalia inatisha. Mwisho Bibi Zainab katika khutba yake anasema kid kaidaka wajhad juhdak, fanya bidii zako, jitihada zako zote wewe Yazid. Fawalladhi sharafana bilwahyi walkitabi wannubuwa walintijab La tudriku amadana wala tablughu ghayatana wala tamhu dhikrana. Wewe fanya unavyofanya, lakini wewe hautoweza kufikia mahala tulipofikia sisi. Mwenyezi Mungu ametuchagua kwa wahi, akatupa kitabu, akatupa nubuwa, akatuchagua sisi. Kwa hivyo huwezi kufika tulipofika hata ufanye namna gani, na wala huwezi kufuta dhikri yetu. Angalia tuko hapa sisi leo, ni dhikri ya Ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu, tuinue mikono tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Mwenyezi Mungu tufishe tukiwa na mapenzi ya Ali Rasulillah. Mwenyezi Mungu, unaziona nyoyo zetu bila shaka zimejaa machafu, zimejaa hasadi, zimejaa. Mwenyezi Mungu tutakase nyoyo zetu ya Rabbi. Na sisi kwa kuwakumbuka hawa waja wako wema, basi Mwenyezi Mungu kibri na kila aina ya uchafu wa kinafsi Mwenyezi Mungu tuondolee, na sisi angalau tunukie kama walivyokuwa watakatifu hawa ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tuna maradhi, Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi yetu, tuwe na siha iliyokuwa njema, tuweze kufanya kazi vizuri na tuweze kuendelea mbele. Mwenyezi Mungu, walotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu warehemu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tuna dhiki za maisha, Mwenyezi Mungu tuondolee kila aina ya dhiki. Mwenyezi Mungu tupe ile mioyo ya kuweza kusaidiana na kuweza kuwa pamoja, tuweze kusonga mbele. Kusonga mbele na kufanikiwa kuna kuja kwa watu kuwa pamoja na kuwa na mshikamano ya Rabbal Alamin. Tuondoe ule ubinafsi na kila aina ya kibri. Mwenyezi Mungu tuwe ni jamii ambayo yenye kushikamana na kwenda mbele na kusonga mbele ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, ndugu zetu waliokuwepo Gaza, wa Palestina, unaona hali yao, bila shaka wamekwisha kusubiri ya Rabbi. Mwenyezi Mungu wateremshie na tuteremshie nusra ya Rabbal Alamin. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Kama vile ulivyomwangamiza Firaun na wengine baada yake ukawaangamiza, Mwenyezi Mungu, na hawa mataghuti wanaoangamiza dunia, Mwenyezi Mungu waangamize na utupe nusra ya Rabbi. Alfaraj adhihiri Imam Mahdi salamullahi alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi al-athhar walhamdulillahi rabbil alamin.